Na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuko katika hauli ya Alimamu Rahil, tumekusanyika hapa kukumbuka mazuri matukufu, kazi yake kubwa aliyoifanya katika ulimwengu. Sijui tumwanzie wapi kumweleza Alimamu Rahil. Ni katika ilmu utamkuta yeye yuko mstari wa mbele, iwe ni kuwasaidia watu mbalimbali mbali, utamkuta yuko mstari wa mbele, iwe ni kuwapenda wanyonge kukaa nao, utamkuta yeye ndo alikuwa mstari wa mbele. Alhasili, sijui zatakana siku ngapi tuweze kuelezwa imamu kama huyu, mtu mkubwa kama huyu aweze kuelezwa kwa urefu kidogo, kwa sababu hapa tunagusa mushuri katika miishari ya mambo yake aliyoyafanya, na mimi sistahili kumweleza. Wapo wanaofaa kumweleza, mkubwa aelezwe na wakubwa. Sasa sisi labda ni ile tu kutabaruku. Yeye Alimamu Rahil nasaba yake kwanza aitwa Almujahidu Lkabir Addaiyatu Lislami Alimamu Rahili Alallama Sayyidi wa Murabbi wa Shaykhi Muhammad ibn Sharif Said bin Abdullah bin Said bin Salim bin Hussein Albid. Nasaba yake yenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Huyu Alimamu Rahili alizawa katika mji wa Riyadha, Lamu, tarehe 19 ya mfungo 9 usiku wa Ijumaa ndo alizawa mwaka wa 1361 ndo mwaka alozawa, ikiwa mama yake ni Alhubaba Fatima bintu Alhabib Rabbani Alhabib Ahmad Albadawi bin Salih bin Alwi Jamal Al-Laili. Alimamu Rahili yeye alikuwa amekusanya pande mbili zote ndizo. Upande wa baba yake ni hao wanawachuoni mawali wacha Mungu. Upande wa mama yake nako ukija ndo hao kina Alhabib Ahmad Albadawi, watu kweli kweli. Sasa ikijulisha bimaana atakayetoka hapo atatoka ni mtu tu. Ikiwa watu ni hao, basi akitoka lazima atatoka kwamba ni mtu wa kweli kweli. Alimamu Rahil Asayid Muhammad akasoma kwanza kwa babake. Babake alikuwa ni msomi wali Alhabib Sharif Said al-Bid, akasoma kwake, lakini akasoma Qur'ani kwa Sayyid Hussein bin Ahmad al-Badawi, sote maarufu twamjua mzee wetu, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zake. Na mwingine aliosoma kwake Qur'ani watuambia ni Al-Qadhi Muhammad bin Ali Avu, wakati huo Lamu, akasoma. Lakini pia akasoma kwa wajomba zake. Wajomba zake aliosoma kwao, mkubwa wao kabisa akasoma kwa Al-Habib Ali bin Ahmad al-Badawi. Al-Habib Ali bin Ahmad al-Badawi, ukitaka umjue, mimi nakupigia mfano mwendo wake tu, mwangalie Mwinyi Baba. Mwinyi Baba mwenyewe, si Mwinyi Baba jina, mwenyewe Mwinyi Baba, mwangalie yeye ile tembea yake, na Al-Habib Ali mwendo wake ule ule. Na ni mtu alikuwa ana khumuli ya ajabu. Al-Habib Ali hapigi mtu. Hata wanasema siku moja ameenda kuwapatanisha watu, akanyanyua bakora yake akamwambia, mnaona bakora yangu hii, sijawahi kumpiga hata paka. Akasoma kwake, lakini akasoma pia kwa Said Hassan bin Ahmad al-Badawi, lakini akaja akasoma kwa yeye ambaye anaitakidi ni shekhe lake mkubwa katika mashekhe zake ni Said Muhammad ibn Adnan al-Ahdali, akasoma kwake. Yeye anasema kwamba ndo shekhe lake wa Fathi alomfungulia mambo, na anasema mwenyewe Al-Habib Al-Imam Rahil anasema kuna vitu vingine nilipewa amri kumsikiliza shekhe langu hata nilikuwa sijui maana yake nini. Yeye alikuwa amepewa amri baada ya dhuhuri atoke na Said Muhammad Adnani, uende mpaka nyumbani kwake, uende tu, afu akifika anamwambia rudi nyumbani.
Hivyo tu. Asema hata nilikuwa sijui ni nini. Yeye akasema ndo shekhe lake wa Fatih. Pia akastafidi kwa wanawachuoni mbalimbali, akastafidi kwa Al-Habib Ahmad Mashhuri bin Taha Al-Haddadi, akastafidi kwa Al-Habib Al-Qutubi, Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumeti Wangazija, akastafidi kwake. Basi yeye ndo mambo yake, lakini alikuwa ni mtu kweli kweli. Alimamu Rahili akastafidi kwa watu kama hawa. Usiulize halakati za ilmu, rauhati za ilmu ambazo kwamba zilikuwa zikifungwa wakati huo katika mji wa Lamu Kenya, zote alikuwa akizihudhuria. Akaanza kusomesha na yeye tuambiwa akiwa na umri wa miaka 13, sababu yeye alipenda elimu tangu ni mdogo. Alimamu Rahili alipenda elimu, sio kupenda elimu tu, na akawapenda wenye kuipenda elimu, akawapenda wenye kuitaka elimu. Ukisoma tarikhi yake, alipenda elimu akaisoma, halafu akapenda wenye kuipenda elimu na wale wenye kuitaka akawapenda. Hata ukienda katika madrasa yake kusoma, yeye alikuwa anakuambia ukisoma vizuri nitakupa zawadi, na akaweka na pesa yeye. Atakayesoma vizuri asubuhi atapata, atakayesoma vizuri kwa wiki atapata, atakayemaliza masomo vizuri atapata pesa. Sio pesa tu, na nguo pia utapewa. Wanasema ndugu zake alivyokuwa ajabu amependa elimu yeye, hata ukifika muda wa kwenda kulala, usiku anawasha taa ya kikopo ile, kandili ile anawasha, halafu upande wa ndugu zake anaweka karatasi kuziba mwanga usije ukawapata. Usiku anasoma mpaka alfajiri, anawaamsha, twendeni tukaswali. Angalia elimu namna gani alivyokuwa akipenda elimu. Hata sisi pia tulikuwa tukitaka kujua kwamba alfajiri imeingia, lazima tuangalie taa. Tukiona taa imewashwa, tunasema alfajiri tayari. Ashamka kitambo, kitambo ashaamka. Alipokuwa ni mdogo yeye, Madrasatun Najahi, wakepewa ruhusa watu saa 10, haya nendeni mkapumzike. Yeye alikipanda juu sakafuni ahifadhi Qur'ani, bimaana kwamba yeye alikuwa ni hafidh, amehifadhi Qur'ani alimamu Rahili. Haya ndio majali yake ya elimu. Sasa akaanza kusomesha akiwa na umri wa miaka 13. Hebu tufikirieni, miaka 13, wewe ukiona utaona kama jambo jepesi. Miaka 13 na akatoa watu radhiallahu anhu, akasomesha ikiwa ni mwaka wa 1375 Hijiria, akasomesha Madrasatun Najah. Baadaye wakamtaka watu wa Mamburui aje kusomesha tena, wakamuomba mzee wake, mzazi wake Saidi Sharif Saidi Nilbidhu, alimuomba tunataka aje kusomesha, lakini yeye Alimamu Rahili safari yake ilikuwa imepangwa ende Arua akasomeshe kule, ilikuwa imepangwa ende huko, lakini mzee wake akamwambia hapana, Mamburui utapingwa lakini utafaulu. Sikiza kwanza, utapingwa lakini utafaulu. Ndio siku zote Sheikh Hassan tunamwambia hii kazi bwana, utalia maisha mpaka unakufa. Hii kazi utapingwa tu, utapingwa tu, huwezi. Lakini katika kupingwa ndo kufaulu, kwa sababu Alimamu Al-Busiri ana beti zake nzuri sana, asema kullu amrin aswaba nabiyina farra nini fashiddatu fihi mahmudatun warrakhau kullu amrin naba nabiyina, kila jambo zito lililowapata mitume, ule ubaya unauona kwa tabu, wamepigwa, wamekataliwa, ile ndo raha, ile ndo thawabu, ile ndo uje kutajwa. Si una matunda wewe, lazima upigwe. Basi Alimamu Rahili akaja zake Mamburui kusomesha, wanatuambia akasomesha muda wa miaka 50, robo karne, kasomesha bila kuchoka, wakati ule ule, na ana barnameji yake kama mwalimu, hakusomesha kama shekhe. Yani kaweka barnameji kama mwalimu. Saa 2:30 ataingia madrasa asubuhi, saa 8 ataingia madrasa kusomesha, magharibi ataenda kusomesha msikitini, saa 9 uko naye alfajiri anasikiza hifadhi watu, na ni muujiza, atasikiza watu watatu wanne shekhe, na haumdanganyi haumruki.
Watu wanne watatu mtakaa pale mnasoma, na wewe umekosea, wewe umeruka, wewe mbona, watu wote anawajua.
Sallu ala nabi.
Allah. Ndio mimi wanasema ni mtu ambaye kwamba tukiwasoma kina Imamu Shafi, tukiwasoma kina Imamu Nawawi, na sisi Mungu alituletea tumuone kwamba msione katika vitabu tu wako, waoneni. Basi akasomesha Najah Madrasatu Nur al-Islamia iliyoko Mamburui, ikiwa ni mwaka wa 1384, wakatuambia akasomesha pale robo karne akasomesha. Huo ni upande wa elimu. Sikwambii katika upande wa fani alimamu Rahil alivyokuwa, fani za kielimu. Hii nilikuwa nikusomesha elimu yenyewe. Sasa ilikuwa inamjua yeye ni nani. Elimu ukija upande wa fani, hakuna fani yote ujuao duniani ila yeye yuko nayo. Sasa ndio maana hata wanawachuoni wakubwa walimkubali uhai wake. Kwanza na Al-Habib Ali. Al-Habib Ali anapokuwepo Alimamu Rahil alimwambia darasisha, mimi nitatia taaliki. Al-Habib Ali ni huyo nilikwambieni asubuhi hapa, sio mtu wa mchezo. Al-Habib Ali alikuwa ni mtu yeye hufikiria elimu. Siku moja Al-Habib Ali alionekana amekaa anafikiria. Wakamuuliza Al-Habibu, na nini, mbona umekaa unafikiria? Akasema, na elimu sijui nimpe nani, na elimu sijui nimpe nani, sijui wa kumpa na, yani anazo nyingi. Basi alimkubali Al-Habib Ali. Alimamu Rahili akiwekwa anamwambia darasisha, soma darasa, mimi nitatia taaliki, yani maneno mawili matatu kisha tufunge darasa. Al-Habibu Umar bin Abdullah As-Safiru al-Mutajawwil alisema Muhammadun la nudanihi, mwenye baraka wanamjua huko As-Safiru al-Mutajawwil yule ni mtu kasafiri, alikuwa anajua lugha za kiduniani. Hata kuna mmoja katika Faisal Saudi anaitwa, alienda London Corner Park, wanaita Corner Park pale, akamsikia anazungumza Kiingereza afu kavaa ajabu tu yeye, shati limejikunja liko hivi, lakini anazungumza Kiingereza, wazungu wenyewe wanamsikiliza. Faisal Saudi akaandika maneno yake akasema, nimeenda London nikakutana na mtu Muislamu shekhe anazungumza maneno, tungepata watu wale wanne Waislamu ulimwengu ungetulia wote.
Sallu ala rasulillah.
Ila kati ya ile tukasema lakini ni sharifu. Hana kosa, kosa lake nani? Hilo tu ndo kosa lake. Kosa lake ni hilo tu. Huyu alisema Muhammad sisi hatumkurubii katika elimu. Abdallah Saleh Farsy mnamjua maarufu nyote. Alipomuona Alimamu Rahili naye bado ni mdogo, akasema hadha alimun adhimun, huyu ni mwana wa chuoni mkubwa. Jamani, siki na sisi mashekhe huko kumkubali ustadhi. Hao nakwambia ni watu dunia waliitikisa. Wanapofika sehemu dunia inatingishika, walimkubali. Siki na sisi huku, sisi tunaitwa duburul ardhi, sisi huku tuko tokomeani huku, tokomeani kabisa sisi. Hata hivyo tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tujalia na sisi tukawaona. Tumesoma maneno hapa, bakhta man qad raahum au raa man raahum. Basi ile tu nadhara na sisi. Alimamu Rahili mambo yake ni hayo. Sasa katika elimu usiulize, hakuna darasa. Soma katika rahalati zake, safari zake alivyokuwa akisafiri, kwa sababu alikuwa ni mwalimu anasomesha, na kuna muda wa safari. Katika safari mule anatoa faida nyingi, atasomesha watu darasa, atatoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu atawasaidia na watu. Yaani akija msikitini kono akitoa darasa, unawaona kina pangu pakavu wanaye hawamuachi. Wanajua kwamba tumsalie Bwana Muhammad. Namuona shekhe wangu anacheka kweli kweli, hawamuachi wanaye. Amejenga nyumba za walimu, kawasaidia walimu, anawalipa yeye. Ye mtu yuko Kenya analipa watu mshahara Kongo na Tanzania. Hebu fikiria, na ni mwalimu huyu anaingia madarasa lakini anawalipa. Ndo nikakwambia alikuwa anapenda sana watu wa elimu. Akukute tu wewe hata unasomesha alifu hata kupenda. Safari zake za mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimalize. Yeye alikuwa halali nyumbani kwake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani maisha yake, isipokuwa siku mbili peke yake.
Idi ataswali pale atakapompata, ikiwa ni Kigoma, ikiwa itampata Tanga, ikiwa itampata wapi, ataswali huko. Namna gani alivyokuwa anaipenda dini, namna gani alivyokuwa akipenda Uislamu wake. Basi katika elimu usiulize tafsiri tena Ramadhani, aha, sema wala usitahaddath wala haraj, zungumza, hakuna kosa. Alimamu Rahili alipokuwa ukikutana naye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio utajua ana elimu gani. Ukiwa naye madarasa ni mkali, lakini ulitufaa ukali wake, ni mkali kweli kweli, hataki mchezo. Sisi tulikuwa tukimuita ni simba, na ni simba kweli. Ramadhani yote atatoa darasa, atafaidisha watu. Na ajabu tafsiri alivyokuwa akijua Qur'ani, aya moja anaweza akawapa tafsiri mpaka 20, 30, aya moja. Kila pengine anakwenda aya ile ile, lakini maana mengine, huku aya ile ile maana mengine. Hata siku moja walikuwa wameenda Nairobi, maana wanafunzi sisi tunazoea mtu kwamba ukimwona shekhe anataka mada fulani kaihakiki nyumbani ndo anakuja. Sasa alipofika pale akamwambia kijana, fungua popote usome, mimi nitatafsiri. Yule kijana akafunga msahafu akamwambia, shekhe, nataka ulipopatwali uniambie. Akamwambia, nimetwali msahafu wote mimi. Mimi msahafu wote nimeutwali, wewe fungua popote. Ndio elimu. Elimu, unapozungumza elimu hakuna fani bwana uijuao duniani ila yeye alikuwa anaijua. Hata wale wenye fani zao walipokuwa akija, mfano wa makamati zina kamati, mashehe wa kutoka Azhar Sharifu walipokuja wakati mmoja pale Mamburui wakashindana naye kuhusu naghma, yule bwana ilibidi arudi akasome Azhar tena miaka 10 huko. Ndo Al-Habib Omar akituambia, Al-Habib Omar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait kuna kitabu chake alikitunga, akakituma nje, waambie akakiangalia warekebishe. Wale wanachuoni wakakiangalia kitabu wakasema kitabu ni kizuri, ghaira annahu zada fihi la abazira, wakasema ndani yake bizari kaweka nyingi. Unajua manake yani balagha, nahau, mantiki, katembea nazo.
Sallu ala nabi.
Allah, katembea nazo kweli kweli. Walipokuja wakamwambia, Habibi, kitabu chako wamekisifu sana, ila wanasema bizari nyingi. Akasema wajue na sisi mamia yako huku, sio kule kwao tu. Tumsalie Bwana Muhammad. Basi Alimamu Rahili upande wa elimu ni hivyo, upande wa safari zake usiulize, hakuna sehemu uijuao wewe, hasa huku kwetu, iwe ya mbali iwe ya karibu, ila yeye kafika kutangaza dini na kafika kujua matatizo ya watu. Hata ukimsikia katika kaseti zake huwa anasema, nimekuja hapa tuwajue ndugu zetu, tuweze kufahamiana, tuweze kusaidiana, anasema. Na yeye hataki msaada, hata ni ajabu. Safari zake zote, maisha yake yote, hakuna kuna tajiri fulani anamsimamia, yeye anakwenda mwenyewe akitegemea aya yake ile, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Alikuwa ni taqiye. Katika uwali usiulize. Allahu akbar, alikuwa ni wali wa ajabu sana. Tunasema karama zilikuwa za ajabu. Za kwanza zilinitokea mimi mwenyewe. Mimi siku moja tulikuwa tumepewa, wajua sisi huwa tuna hii si mtu dura uweze ukaambiwa uiribu. Hii ambiwa iribu. Ukisema hujui kifungo kipo, takaa siku tatu hauli mpaka uiribu, utairibu tu. Kama hujui utatafuta watu wa kufundisha, uiribu. Sasa mimi nikafika katika ule mlango wa mundhu aliqat bihi hadhihi durratul maknuna wal jawharatul masuna wal kaunu kulluhu yusbihu wa yumsi fi sururin wa bitihaji biqurbi dhuhuri ishraqi hadha siraji. Mlango huu usome mpaka mwisho, hauna jawabu katika nahau. Imeanza wa mundhu, wa mundhu ni sharti, inataka jawabu. Sasa haya masala nililetewa mimi ilikuwa ni asubuhi saa 12 tumetoka kusali alfajiri, ndio nimeletewa, naambiwa uribu. Sijui natafuta huku natafuta huku, hakuna. Nikasema leo ache itakavyokuwa leo, kama ni kufungwa wiki haya, sijui nifanye nini. Tumekwenda katika darasa, nakumbuka alikuwa akitusomesha ni al-alim al-allama al-ustadh Fadhil akitusomesha. Tumeingia saa 2:30 ile tunaanza kusoma mustalahul hadithi al-Habib Ali. Tunasoma pale, ustadhi akaingia akasema, Al-Habib Ali ni mtu wa ajabu sana. Mimi nilimuuliza yeye sasa ustadhi, yani anajibu jawabu langu sasa lilokuwa ni swali. Mimi nilimuuliza Al-Habib Ali, hii wa mundhu mbona haina jawabu? Lile lile swali langu.
Nikakaa vizuri, nikasema hapa hapa ndo nimepona. Nikakaa vizuri. Akanambia yeye Alhabib Ali, sauti yake ni hafifu, alimwambia Muhammadi, jambo likiwa ni kubwa, jambo likiwa ni kubwa, basi jibu lake huwa ni kubwa lile lile. Jambo likiwa kubwa, basi jibu lake ni lile lile kubwa. Wa mundhu aliqat, wewe rudisha tu, alqat bihi hadhihi durratul maknuna, ndio jawabu yake. Nikawa nimesuzika, Allah, nikawa nishapata jawabu. Hii si mtu hii jamani, tuikusudieni kabisa. Hii si mtu duraru, sio mujarradi wa kusoma, ina maana kubwa. Humu kuna elimu, kuna balagha, kuna kila kitu humu. Hata kuhifadhi, wewe unasema kwamba mimi kuhifadhi ni kubaya, japokuwa siku hizi elimu imekuwa tuitaki tena. Ukimwona mtu kashika simtu duraru, biashara zimekuwa mbaya. Kashika amegombana na mke wake. Ndio tunakimbilia huko elimu. Tumswalini Bwana Mtume Muhammad. Hatuzielekezi, lakini atakao tuelekeze pia katika elimu. Sisi vijana, sisi talabatul ilmi, tuelekeze huko na tutapata. Jawabu langu likawa limepatikana. Siku nyingine bwana, nimemaliza vitabu, na unajua Kenya ni mbali mpaka huko. Wakati ule hakuna simu, wala wakati ule angekuwepo Sheikh Hassan tungemganda, tungemwambia Sheikh tuma, lakini sasa hivi wakati ule ilikuwa hakuna. Kitabu kimekwisha, natakiwa nianze kitabu. Nakumbuka kile kitabu kilikuwa kinanunuliwa shilingi 500 ya Kenya. Sina hata shilingi, sina. Na ustadhi kanuni yake anavyopenda elimu, ukimaliza kesho uanze. Umaliza kitabu leo, kesho uanze. Usipoanza mtakosana, itakuwa ni vita kubwa. Sasa nikasema ya Rabbi, hii sasa itakuwaje? Magharibi akaingia magharibi darasani, sauti yake nzito kidogo yeye, leo atakayesoma vizuri akahifadhi atapata zawadi. Wewe umesikia hivyo na hauna hata shilingi, unafikiri utalala usiku shekhe? Hulali. Nikasema hapa hapa. Hapa hapa. Kweli bwana, nikapigana nikapigana nikapigana, nikasoma. Kesho yake alfajiri akaja, amesoma mmoja, basi nitampa na zawadi. Lakini cha ajabu na akanipiga hapo hapo. Yeye hakuacha, sema ajabu, nimetangaza zawadi, kuna watu wamesoma kweli kweli. Nisipotangaza watu hawasomi kweli kweli. Ina maana gani? Akamuuliza Ustadh Ismaili. Maana yake tuandae pesa kila siku. Basi nikapewa shilingi 500 bwana, nikaenda kununua kitabu Ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Ya kuelezwa ni mengi, ya kuelezwa ni mengi. Mwisho wa umri wake, kwa sababu yeye alivyopenda kusomesha elimu na kupenda kusoma mpaka kitandani anasomesha. Nakumbuka mimi, sisi ajabu, sisi tukishafika daraja fulani wahalifu hatuwataki kuwasikiliza. Nini? Nataka kusoma alifu. Alifu usome kwangu? Wewe hujaona watu wa kusomesha alifu kule unakuja kwangu? Alimamu Rahili, kuna kijana na mpaka leo namjua, alitaka kusoma alifu kwake na akamwambia njoo usome. Na akawa huzikosa yule bwana alifu, mwanachuoni wa kidunia, lakini yeye haangalii ile alifu, anamtizama huyu mtu, akishajua alifu atakuwa baadaye nani. Haangalii ile alifu, anamtizama yule mtu kwamba baadaye huyu atakuwa ni nani, jamii itamhitaji. Basi yule bwana akili yake ilikuwa na usumbufu kidogo. Ukienda kusoma na Alimamu Rahili anakwambia ajabu, huyu mtu alifu hazipati, anakushtakia wewe, alifu hazipati huyu, lakini anamsikiliza, ambia kakayo twali pale, anarudi tena hivyo. Alivyopenda kusoma yeye anakwambia mimi kiuchache ndani ya mwaka mzima napenda nisome vitabu 1000. Waliofika Mambrui Ghanayo wameona ile maktaba ile vitabu vyote, hakuna kitabu ile akakisoma. Vitabu vyote vile kasoma bwana, sikununua na kuweka katika mpaka vipite kwake kwanza. Bimaana usiku kucha alikuwa halali yeye, ni elimu akiitumikia. Yeye katumikia elimu mpaka akhiri lahadhati zake, na akimtaja Mwenyezi Mungu akhiri lahadhati zake, kwa sababu hata tunaambiwa mwisho sasa achukuliwe, hali imekuwa mbaya, apeleke hospitalini. Aliishia katika musannafu ya Abi Shaiba, katika babu ahabbi kalami ila Allah Taala, mlango wa maneno yenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Alishia hapo, ile subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, alishia hapo, bimaana ya kwamba yeye alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu na akimpenda Mwenyezi Mungu.
Tarehe 23 Safarul Khair mwaka wa 1434 sawa na Januari siku ya Jumapili mwaka wa 2014, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumkhtari kumchukua akaenda katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ni kutekeleza amri, lakini mimi sifai kumweleza, narudia tena, wapo wenye kujua kumweleza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.